Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Asante, salama kabisa. Kwa majina labda nijitambulishe kwa jina, naitwa Juma Yusuf Masasi alimaarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Simba. Nipo na bashasha la kutosha kabisa. Tulikuwa tunasubiria draw kwa hamu, kwa hamu, kwa sababu Simba hatunaga uoga, tuwaogopi watu, hatuwaogopi wapinzani, hususan Waarabu. Hatimaye wamejichanganya kama tulishacheza na Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Mwarabu wa moto, bila shaka tukacheza na Al Ahly ya Misri pale tukaisumbua. Aha, yani Mwarabu huyu aliyojichanganya, nakwambia tushinde Simba tu.
Fakseni bingwa mara tatu wa ile kombe.
Hata kama alikuwa bingwa mara 8, sio kwa Simba hii saizi, bila shida kabisa. Yeyote aliyojichanganya Simba tutamtoa mapema. Mimi nasema mimi Kinyago Tabata na waaminisha wana Simba, wapenda mpira kwa ujumla, au Waarabu ambao wamedondokea kwetu bila shida kabisa. Kidogo tungepewa mtu mweusi mwenzetu, labda angeweza akatusumbua, lakini Waarabu sisi na Waarabu kwanza tunawapenda, waje bila shida kabisa, kwa kikosi hiki, kwa uwekezaji wetu, kwa viongozi wangu walivyojiandaa. Sisi kwenye ligi ya mabingwa au kwenye shirikisho kwa ujumla, kwa kweli naweza kusema tumejipata. Huwa tunapambana sana, yani kwa jasho na damu. Kwa hiyo maandalizi makubwa yapo kwa kuonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri hichi kikombe cha shirikisho tunakihitaji, na tunataka tumuonyeshe Mheshimiwa Rais kwamba tuna uhakika wa kuchukua hichi kikombe na bila shida tutafanya vizuri, sio kwa goli moja. Yoyote Mwarabu aliyojichanganya watakufa watu kuanzia goli 3 kwenda juu, na tutapiga mpira mkubwa.
Bravo aliyemfunga Coastal Union niye mnakutana naye.
Sasa Coast nani bwana? Sisi bila shida kabisa. Ndio maana nakwambiaje?
Mnamlipia kisasi Coastal?
Yaani tutalipa kisasi cha kutosha, yani cha kutosha. Mwambia Mwarabu yoyote kwanza atakaa chini aangalie Waarabu wangapi ambao si unaona Mwarabu mwingine wa juzi tu hapa kwenye makundi, kwenye nani, kwenye mtwano tumempiga hadi kiasi kwamba wamefukuza makocha yake, benchi la ufundi, kocha wote wametimuliwa kwa sababu ya Simba Sports. Na sio Simba sisi, sio timu hiyo tu ambayo tumeanza kuwafukuza makocha, timu nyingi sana za Waarabu zimeshafukuza makocha kwa sababu ya Simba hii. Kwa hiyo hawa waliojichanganya Watanzania wapenda Simba, jamani, Kinyago Tabata nawaambieni tutawafunga hawa jamaa, tutawafunga. Kwanza tulikuwa tunakaa tunasubiri tu yeyote ajichanganye, sisi tupite naye. Kwa hiyo tutawanyonya damu watu hapa, yani Waarabu. Mimi nakwambia kwanza tutaenda kwa kuwaonyesha kwamba sisi tuna balaa. Tukisikia wanakuja taarifa tunaenda kuwapokea sisi wenyewe.
Watu wanasema sasa hivi unaijua password ya Ping Ping.
Mimi nakwambiaje, sisi ni hatari kaka, sisi ni hatari Simba Sports. Sisi ni balaa. Sasa ubaya ubwela tutawaonyesha hao Waarabu. Kama tulikuwa tunaonyesha kwenye ligi yetu hapa kwa wenzetu, sasa tunaanza kuonyesha makucha yetu, ubaya ubwela tutawaonyesha. Tutawapokea na tutawakanda. Hapo Benjamin Mkapa machinjio, Lupaso machinjio ya Waarabu. Tena Waarabu hapo kweli safari hii ndio wameyakanyaga.
Timu bado mpya, mbona kama mnampa pressure kocha?
Hatumpi pressure, timu bado mpya, lakini kwenye upya wetu sisi tuna mahaba na mafanikio. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutafanya balaa, sababu wachezaji wengi wanahitaji mafanikio, tofauti na wachezaji tuliokuwepo nao misimu iliyopita. Wengi walishaingia robo finali ya ligi ya mabingwa mara nyingi, kwa hiyo walikuwa wanajidai tu, lakini hawa sasa hizi wengi wapya hawana safari, hawajafanya makubwa sana, lakini sasa wana njaa, wanaamini kabisa. Sisi kama sisi mashabiki, wachezaji hawa tuliosajiliwa na viongozi wetu, tunaamini kabisa watafanya balaa, yani watafanya balaa safari hii.
Basi haina shida, shukrani.
Nashukuru sana.